Wenyewe kwa namna mlikuwa mkifanya kabla.
Na sisi ndio tuwe mfano wa wengine, maana sisi ndio wasimamizi wa miradi yote.
Eh.
Sasa kama sisi tunashindwa kutekeleza kile tunachosema, itakuwa inachekesha.
Sawa.
Basi naombeni muhoji, mimi nimeanza uchokozi alafu baadaye nitamalizia. Naam. Tayib.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Salamu.
Labda hii trip ya mawe ni shilingi ngapi?
Mnaotarajia kununua.
Swala tumetafuta fundi aje, yeye ndiye atakayetukadiria, kwa sababu hatuelewi, hatuwezi kununua pengine trip nzima, tuna hakika. Mimi sio mtaalamu wa ujenzi, yule fundi ujenzi hajaja tu, akishakuja yeye ndio atakayetupa estimate. Atatupa estimate kwamba mawe yanahitajika kiasi gani.
Labda nikusaidie tu kwa hapo kwamba unatakiwa ufanye tathmini kwa mafundi wawili au watatu au quotation, ili upate ulinganifu wa watu gani au mtu gani ambaye atakuwa na nafuu zaidi.
Sio nifanye, tufanye.
Eh?
Tufanye, sio nifanye, tufanye.
Hilo si la kwenu nyinyi, au mmemwachia yeye?
Sasa
Maana tupo mtaani.
Tupo mtaani na wewe ni mmoja wapo.
Sasa na wewe usiwe kama sisi sehemu ya watu tunahoji.
Hii tufanye. Huo ushauri
Hiyo masuala ya
basi
unaosema
quotation sijui nini mtajua wenyewe.
tufanye quotation ili tujue kwamba tutabidi tukae tufanye quotation ili tujue tunafanyaje. Sasa ukishakuwa na watu wawili watatu utajua unafanya. Hata kama ni magari mawili matatu unafanya quotation kupata mawe utajua.
Mwingine jamani anayehoji.
Mimi katika upande wa kuivuta hii ofisi yetu ya mtaa, nadhani tunaivuta kwa urefu, kwa upana kwa nyuma sijui inafika maeneo gani huku tuliposimama.
itaishia
Kwa hiyo huko itazunguka huko.
hapa, naizunguka inaishia mpaka kwenye kidirisha hapo, utavuta mpaka kwenye kidirisha. Inakuja hivi inakwenda hivi mpaka pembeni kwa karo.
Kwa hiyo hapo kwenye dirisha ndo inapotobolewa mlango, si ndio?
Mlango tutobolewa kwa pale kwenye zile nani, kwenye venti hizo unazoziona.
Kwenye venti pale. Okay.
Mwingine mashehe, yani hapo ndo mahala pa kusema sana.
Mm.
Wale watu wengine ni muallafat qulubu katika hili. Nikisema hivyo mashehe mnajua kwamba hawa wengine wote wa misikiti walikuwa ni muallafat qulub.
Eh.
Lazima tuwalelee, tuwe na lugha isiyokuwa na ukakasi.
Mhm.
Lakini hapa tupo ndio wenyewe, tunatakiwa tuonyeshe kilicho bora, kwa sababu ndio wahusika waje waone.